Mke wangu, kuna haja gani ya kukaa na masikitiko kiasi hicho? Nimeshakwambia mimi na huyo mwanamke hatuna kitu chochote.
Wewe bwana, nitolee ujinga hapa. Tena nitolee ujinga kabisa, kwa sababu umeniona kama mimi ni mpumbavu. Nataka uniambie, kama unataka mimi na wewe tuweze kuongea lugha moja, huyo mwanamke ulimtoa wapi? Yuko wapi? Kwa sababu nataka niongee naye, nataka nijue ni mara ngapi mmelala pamoja.
Ina maana mke wangu hauniamini mimi? Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea mimi na huyo msichana. Ni msichana tu ambaye alikuwa anajipigiza kwangu, lakini mimi sikuweza kufanya kitu chochote.
Unanielewa kitu ninachokwambia? Nataka kujua huyo msichana yuko wapi, anapatikana wapi, ili tuweze kuongea lugha moja. Unataka kunidanganya mimi hapa? Meseji zenu na kila kitu nimekiona. Kwa hiyo usitake kujieleza vitu vya upumbavu hapo ukaniona mimi kama mjinga. We mwanaume ni nguchiro, huna hata adabu hata kidogo. Mtu akikutizama hivi anaweza kakuona ni mwanaume wa maana, kumbe ni mshenzi, mzinzi, kibaka wewe.
Kiukweli mke wangu, huko unakoelekea utaenda kunizalilisha. Mimi ni mtu mkubwa, nafanya kazi kubwa.
Kazi kubwa ipi? Ya uzinifu ama kuna kazi nyingine? Ni kuzalilisha zaidi ya wewe ulivyonizalilisha? Maana yake umenionyesha kwamba mimi sio mwanamke, hunihitaji katika maisha yako, ni kama najipendekeza. Sasa kuna haja gani? Mimi nataka kujua huyo msichana yuko wapi sasa hivi. Nataka kuongea naye, nina maongezi naye.
Huyo msichana wala hata hayupo. Ni msichana ambaye alikuwa ni kama, yani ni kama vile kiini macho. Aliyeyuka katika mazingira ya kutatanisha. Sijawahi kumuona tena. Na kiukweli mke wangu, mimi niseme tu ukweli, ulivyokuwa unaniona nilivyokuwa nahangaika, maana yake ni kwamba na mimi nilikuwa namtafuta kwa sababu kuna pesa ambazo ameniibia. Kwa hiyo nilikuwa najaribu.
Funga bakuli lako wewe bwana. Unataka kuendelea kunidanganya? Ulikuwa unajaribu kumtafuta, si uliniambia ni mfanyakazi unamtafuta, umempatia kazi? Au uliniona mimi kama popo? Au nakaa kama mtu ambaye ana utindio wa ubongo? Au nakaa kama kichaa? Unanionaje wewe? Sikiliza nikwambie Meya, utanipeleka kwa huyo msichana ama utaniagizia anapopatikana, mimi nitakwenda kuongea naye mwenyewe, kwa sababu haiwezekani. Wewe nilikutoa katika matope wewe ukiwa mchafu. Umekumbuka ulivyosanywa na yule mwanamke wako, kila kitu kabaki hivyo ulivyo. Alafu nimekuja nikakupandisha, tukakaa pamoja, tukapandishana. Leo hii unataka kuniondoka, unataka kuondoka, hautoondoka, lakini mimi nitawavunja miguu hao samaki wako.
Huyu mwanamke alifarukia hizo sehemu zangu za siri, anataka kuzingofoa. Wivu wa namna gani huu jamani? Jamani, anataka kuondoka na uhai wangu. Mimi mtu mzima, anataka kuchukua uhai wangu. Mimi nitabaki na vitu gani jamani? Siwezi kukaa pale.
Aiwe baba, simama hapo, nakwambia nitakuonyesha. Ningeondoka nazo leo. Nilikuwa tayari nimeshaziweka katika mikono yangu. Nilikuwa tayari nimeshaziweka katika mikono yangu, nataka kuondoka nazo mimi. Unataka kuniletea mchezo? Yaani natetemeshwa na katoto kadogo, katoto kananuka makamasi.
Hebu achana na mimi mwanamke, achana na mimi. Nimeshasema makali ya jana siwezi kula leo. Kwa nini unanilazimisha vitu ambavyo vimechacha? Mimi nataka damu inayochemka, damu ya mtoto mdogo. Unakuja unaning'ang'ania, unanitaka kunifanya nini? Yaani unataka kukata uhai wangu? Nikae hapo. Ni bora nitembee yani mtaa mzima hivi nikiwa uchi.
Na nitakutembeza siku nzima. Unanijua mimi vizuri. Yaani nakaa nyumbani na kupikia, nahangaika na wewe, nasema kwamba nimepata mwanaume, niko na mume. Yaani kumbe mume mwenyewe ananiona kama vile kitu kilichochacha, kilichochacha kwa sababu ya yule binti mdogo. Yule binti mdogo anayekuja na kuparamia, sijui ni kitu gani amekupa ikale kabinti. Kana kitu gani ambacho mimi sina. Naweza kuwa ni mtu mzima, lakini manjonjo ninayo. Shangazi, najua kwako hili halikuhusu, wala sio kazi yako wewe kuweza kufikiria hili. Lakini mimi nimeona ni muhimu nije nikupatie taarifa. Kiukweli mama anaumwa na presha yake huwaga inashuka sana. Kwa hiyo madaktari wamejaribu kuongea naye, lakini anaonekana ni mtu ambaye asielewa. Hivi unaelewa, hata mimi mume wangu ambaye anamhudumia amekataa kabisa kuonana naye. Na huyo mume wangu ndo analipa hela, ndo anayemhudumia. Nilikuwa naomba shangazi ukajaribu basi hata kuongea naye. Lakini Mansuni, unajua kabisa mimi na mama yako hatuelewani, na mama yako hataki kabisa kuniona karibu na yeye. Sasa nitaendaje kumsalimia? Nisije nikafika pale nikaleta matatizo zaidi. Wewe na mama yako mnaelewana, kwa nini usiongee na mama yako? Unajua siku zote mama yako amekuwa akiniona kama mimi mbaya wake, lakini sina kitu chochote kuhusiana na yeye. Nilikubali kupoteza kila kitu cha mume wangu kwake, na wala hata sikurudi nyuma, sikumlaumu. Shangazi, sina mtu mwingine katika hii dunia zaidi yako. Najua kwamba tunaweza tumekukosea, wakati mwingine tumefanya mambo mabaya, Wakati mwingine hatueleweki, lakini ndugu ambaye tuko naye ni wewe shangazi, au wengine hatujui hata wako wapi. Shangazi, mimi nimesha kueleza hali yangu ya maisha kabisa. Naomba nisaidie, nisaidie. Japo shangazi utakuwa umejaribu kuliko kuto kujaribu. Hebu nenda kazungumze na mama, kwa sababu mimi ananitesa. Huna haja ya kujiumiza, sote tunamjua mama yako ni mtu ambaye amejawa hasira kila wakati. Sijui nikuambiaje binti yangu, lakini ninachoweza kukisema, kwanza kabisa inabidi ujisamee na umsamee mama yako ili maisha yako yaweze kuendelea, ili anachokifanya mama yako kisikuathiri. Lakini pia kwa sababu umesisitiza sana, mimi nitakwenda kumuona. Nakushukuru sana, asante sana, asante sana na ubarikiwe. Sijui nitakulipa nini shangazi, lakini wema wako Mwenyezi Mungu ataendelea kukulipa kila wakati. Nakupenda.
Oh, mami umesharudi. Inaonekana jumuiya leo haikuwa ndefu sana.
Nimetoka kukuombea. Nimetoka kumwombea mtoto ambaye anakwenda tu kufanya kazi za bure kwa watu. Anakwenda kujitolea bure. Wengine wanakuwa wanaingiza pesa, yeye anapeleka tu miguu yake. Ni pesa ya kipangusa jasho ya kupanda hivyo vigari ndivyo anavyopewa. Mimi nimekaa hapa mamake na kufa maskini, wakati wengine wanacheza katika pesa. Wengine wanachezea pesa. Mimi kazi yangu, mtoto wangu ameambiwa akajitolee, na yeye kwa sababu ni mpumbavu, haelewi ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya, anaenda tu kujitolea.
Hivi mami, tutaongea mara ngapi kuhusiana na hili swala? Kwa nini uriziki na hichi hata ambacho tumepata? Unajua ni watu wangapi wako huko nje ambao wamemaliza vyuo hawana kazi na wanatamani hata nafasi ya kwenda kujitolea na wapati? Mama, unataka ba mkubwa Frank afanye nini? Mbona amefanya mengi kwako lakini hata uridhiki? Nakosa hata maneno ya kukuelezea mama yangu. Ni mtu ambaye huna shukrani. Yaani unataka kila kitu vile ulivyokipanga katika kichwa chako. Hakiwezi kuwa hivyo.
Yaani wewe bwana umeshabebwa na ujinga katika kichwa chako. Huyo babako mkubwa unayesema amefanya mengi gani? Alikuwa ni Mungu wa majeshi. Mungu ndo anaweza kufanya mengi kwa sababu yeye hakuna linaloshindikana kwake. Yeye kukupatia tu kazi ameshindwa, halafu unaniambia amefanya mengi. Mengi yapi? Utaendelea kujitolea hapo ukiwa mjinga. Ninachomwomba Mungu Baba sasa hivi ni akunasue, hakutoe katika huo upumbavu, kwa sababu haiwezekani mimi nakula mboga za majani, wengine wanakula nyama. Haiwezekani. Halafu unaniambia unafanya kazi eti unaenda kujitolea ili uje kuwa nani baadaye? Masikini. Hey, haitotokea kwangu.
Mama, kiukweli utaniumiza tu akili yangu. Wacha mimi niende nikafanye kazi. Mimi nimeamua kujitolea. Mamangu, kama unaona kuna kazi ambayo inakufaa, unaweza kwenda kupambana na hiyo kazi. Lakini mimi hapa kwenye kujitolea najua nitapata kazi.
Imefikia hatua sasa unaniambia mama yako nikatafute kazi. Na uzee wangu nimehangaika nikakuzaa, nikakusukuma wakati nakuzaa, nikapata machungu kidogo nifie kuleleba. Leo unaniambia mama yako nikatafute kazi badala wewe kunitunza mimi mama yako. E Mungu Baba uliyekaa hapo juu, hapo juu, nibariki na mimi.
Yaani mama, you're so dramatic. Hayo yote yanatoka wapi? Wewe si unang'ang'ania? Mimi kazi niliyoipata ni hii na nashukuru Mungu kwa hichi nilichokipata. Na yeye anajua huko juu. Wacha mimi niende.
Mtoto unaongea naye anakupandishia kama mtoto mwenzie. Amepata kazi. Ni kazi gani hiyo? Wakati wenzake wanaajiriwa, wananunua magari makubwa, wanajenga majumba makubwa, wanawapa wazazi wao furaha. Yeye ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya? Mimi kama mama yake nimejitahidi. Anaenda kufanya kazi za bure. Ni nani katika ulimwengu wa sasa hivi anaweza kufanya kazi za bure? Anashindwa kumwambia huyo baba yake mkubwa mwenye makampuni makubwa hawezi kumpatia kazi, eti anamtumia kwa sababu alimsomesha huyu mtoto, alafu anatembea tu kama mjinga. Sijui wameshampeleka msukule. Baba, nitasimama na kizazi changu. Hana binti yangu, hebu niambie, kwa sababu umenifuata huku shamba na hauna kitu chochote ambacho unachokifanya. Zaidi sana umekaa hapa kwenye hili jiwe na nakuona ukiwa na mawazo. Hebu niambie mama yako, ni nini kinachokusumbua binti yangu? Kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye unaweza kumweleza ukweli zaidi ya mama yako. Mimi ndiye rafiki yako binti yangu. Siwezi kukutupa, siwezi kukusema popote.
Lakini nitakaa na kuzungumza na wewe. Na wewe huko mjini ni salama? Au ni haya mambo ulionieleza yanakuumiza kichwa? Kiukweli mama yangu, usalama haupo. Mimi huko mjini natafutwa. Unatafutwa? Unatafutwa umefanya nini mama? Ni yale maswala ulionieleza ama kuna kitu umeharibu huko mjini na bado hujaweza kuniambia? Kwa sababu kama ni mapumziko, mimi nimezoea mwanangu akiwa na furaha, akiwa yani amechangamka. Sasa Moana ninayemuona sasa hivi ni Moana wa tofauti kabisa. Ni kama ninavyomuona Sia. Namuona ni mtu ambaye ana matatizo mengi sana, lakini kwa sababu hajaamua kuyasema, anaamua kufa nayo, yanaendelea kumuumiza. Mama jamani, hebu tuachane na mambo ya huyu Shangazi Sia. Shangazi Sia mimi nishakwambia mama ameabananga, na hayo ni matatizo ya kwake ya kujitafutia. Lakini mama, mimi natafutwa na ule mwanamke wa yule mwanaume ambaye mke wake wa ndoa, nimaanishe hivyo. Yaani hicho kitu kimekuwa kikiniumiza. Nimekuwa mjinga kiasi gani mpaka nimekuja kutembea na mwanaume ambaye mimi mwenyewe yani sikujua kama ameoa. Mama yangu, yani kama nimepata zaiko langalanga, yani mwili umeingia baridi. Najiuliza huko mjini nikienda naenda kufanyaje? Si aibu hii mamangu? Binti yangu, ukweli huo unamweka mtu huru. Ni vizuri ukamwambia huyo mwanamke kile kilichotokea, kwa sababu hayakuwa makosa yako. Wewe ungejuaje kwamba mume wake ameoa? Mimi nakushauri, zungumza na huyo mwanamke. Mimi nadhani atakuelewa tu. Mtu mzima mwenye akili timamu ataelewa mwenye makosa ni mume wake, kwa sababu kama yeye hakukueleza kwamba ameoa, wewe ungejuaje kama ameoa? Ingekuwa ni kosa lako iwapo ungekuwa umejua ameoa alafu ukatembea naye.
Naona watu wamekuja kutembea na kuangalia maiti, wamekuja kuangalia mtu ambaye amekufa. Niko hai, napumua. Unanisikia ninavyopumua vizuri? Sasa unaweza kwenda, au umekuja kunimalizia kama ulivyomalizia mume wako? Hey, hey, hey. Niliye msiba hapa, kuna maiti yoyote itakayotokea, na kama umekuja kuniangalia ili uweze kunisakama, ni kweli nina maradhi, lakini nitapona. Hakuna mtu ambaye anashindwa kupona.
Kweli mwenda wazimu hawezi kusahau kichaa chake. Mimi nije nikumalizie wewe? Mimi nina kazi na wewe. Nimekuja hapa kwa sababu binti yako amekuja nyumbani. Ameniomba nije nizungumze na wewe. Kwa nini unamtesa mtoto? Kwa nini unamhangaisha mwanao kiasi hicho? Sote tunajua wewe sio mama bora.
Mimi ni mwenda wazimu. Mimi sio mama bora, wewe ndo mama bora. Ulienda kuchukua mtoto wako ukaenda ukauza, kwa sababu mtoto wako umeuzia matajiri. Sasa unajiona ni mama bora. Sisi wengine ni wamama wachafu, ni wamama wajinga, hatuwezi kulea watoto wetu. Ndivyo ulivyokuja kunitukana hapa. Naomba uondoke, naomba uondoke, naomba uondoke. Sijataka kuja kukuona. Mimi na wewe tulishavunja undugu pale kaka yangu alipokufa, ulipoamua kumnyonga kaka yangu, ukakamata kile shingo, pata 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 pata, akagonga miguu, akaondoka. Ndio siku tulioachana.
Fikiria vile unavyoweza kufikiria, lakini mimi haunishangazi kwa sababu wewe ni mwenda wazimu, na ni kweli ni mwenda wazimu, na usipoangalia utamwacha ule mtoto akiwa anahangaika katika hii dunia. Wewe Doini, umekuwa ni mtu wa kusababishia watu matatizo, lakini watu wengine tumeamua kumwachilia tu Mungu aendelee kushughulika na wewe. Unafikiri mimi najali kuhusiana na kuumwa kwako? Ninayemjali ni yule binti yako ambaye hana dhambi wala hana kosa yoyote kuhusiana na matendo unayoyafanya. Sasa wewe endelea kufanya vitu vya ajabu, utabaki hapa peke yako na utakauka. Usifikiri sisi tunaogopa maiti. Hakuna maiti inayotafuna mtu. Wewe ukiwa mzima hujatafuna mtu. Mimi nitakuogopa ukiwa hapa unaumwa? Badilika, umpe furaha binti yako na ujue kushukuru kulingana na hicho kidogo ambacho umepata.
Kabla sijachanganyikiwa, naomba uondoke, naomba uondoke. Sina ukoo na wewe, sina undugu, sina urafiki, sina ujirani, sikutambui wala sikujui. Huyo binti ni wa kwangu, ni mtoto wangu, huwezi kuniambia kitu chochote.
Karibu sana. Mimi ndo bosi wa hii kampuni, mkurugenzi mkuu, na kwa majina naitwa Patricia, lakini wengi wananifahamu kama Pati. Na kampuni hii naiongoza mimi pamoja na mume wangu. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Unaweza tu kuendelea na kusema ni shida gani ambayo imekuleta kwetu.
Anyway, to make a story short, sikuja hapa kwa ajili ya masuala ya kibiashara. I was lying. Nilikuwa nataka kuonana na wewe kwa sababu kuna mmoja wa wafanyakazi wako ambaye amefanya kitu kibaya sana kwangu. Na mimi kwa sababu naheshimu makampuni ya watu walikotoka mpaka walipofika, basi nikasema ngoja kwanza nije before sijamchafua huyo mfanyakazi wa hii kampuni, kwa sababu picha zake ninazo na kila kitu chake ninacho. Nina uwezo wa kusambaza katika mitandao yote na kuandika vibaya kuhusiana na yeye, lakini nimekuja hapa kuzungumza na wewe. Na huyu mwanadada anaitwa Mohana, anafanya kazi hapa. Unasema Mohana? Hebu niambie, mimi ninavyojua Mohana yuko likizo. Amefanya kitu gani kibaya? Na pia ninavyomjua ni binti ambaye anajitambua. Ni ngumu sana yeye kufanya kitu kibaya kwa mtu. Inaonekana humjui vizuri mfanyakazi wako, huyo kibarua wako. Huyo msichana sio mwema kama mnavyomuona. Anaweza labda akawa anafanya kazi zake vizuri hapa ofisini. Hiyo mimi kwangu hainihusu. Lakini ninachotaka kuongelea ni kwamba, hebu nikuulize swali kabla sijaongelea hicho ninachotaka kuongelea. Na I'm sorry to say this, lakini ni lazima niongee na wewe kwa sababu na wewe ni mwanamke mwenzangu. Mimi nina mwanaume, nina mume, sio mwanaume, mume wangu wa ndoa kabisa. Huyu binti alikuwa anatembea na mume wangu. Oh, sweetheart, I know the story and I know where you're coming from. Unamzungumzia Mea. Ndio mume wako? Yes, Mea ndo mume wangu na alikuwa anatembea na Moana. Na kinachonishangaza zaidi, hata wewe unamfahamu Mea. Kwa hiyo ina maana huyu mume wangu anajulikana katika ofisi nzima. Kwa hiyo nilikuwa ni sahihi mimi kuweza kuichafua kampuni. My girl, inabidi ukae chini na kufikiria sana. Uichafue kampuni? Kampuni imechafuka na nini? Inabidi ukae na upambane na mume wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Uzuri ni kwamba huyo Moana ninayekuambia mimi namfahamu kuliko kitu chochote. Na mimi na Moana ni kama mtu na dada yake. Nimemjua kazini akipambana na kazi yake. Huyo Mea alikuja na kumdanganya kwamba hajaoa. Mea alimpeleka mpaka kwa ndugu ambao mimi sijui walikutana naye au ndugu alikuwa ni ndugu aina gani. Alimpeleka nyumbani kwake. Huyo mume wako ni malaya ambaye amesomea na amekubuu. What? Mimi nilikuwa wapi? Mea alimleta mwanamke nyumbani kwangu bila ridhaa yangu mimi, ndani ya nyumba yangu. Hebu niambie kitu kingine. Hebu nieleze zaidi. Na nataka nikutane na huyu binti. Mpendwa, suddenly enough, huyo binti hayuko hapa kwa sasa. Huyo binti yuko likizo kama nilivyokuambia. Na kama unataka kuonana naye, utaonana naye. Lakini mtu wa kwanza wa kumlaumu ni mume wako. Kwanza alimwambia hajaoa. Alimdanganya vitu vingi sana. Amemtraumatize mtoto wa watu. Wewe unachofikiria ni kuweza kupigana vita na mwanamke mwenzako, lakini aliyetongoza ni mume wako. Tena alisema hajaoa. Sijui ni kitu gani alikuwa anakitafuta kwa ule binti. Lakini huyu mume wako huyu ni malaya wa kutupwa. Kwa sababu kama mtu anaweza kumchukua binti akaenda kumtambulisha kwa ndugu ambao mimi sijui ndugu wao ni wapi, akija unaweza kuzungumza naye akakuonyesha, ama akampeleka nyumbani ambapo sijui ni nyumba gani alipelekwa. Huyo mwanaume huyo ni moto wa kuotea mbali, anaweza kukuua bila wewe kujua. Kwa hiyo tik tak, akili kichwani mwako. Mimi siwezi kushughulika na mwanamke ambaye ametongozwa, nitashughulika na mume wangu. Sikuwahi kudhani hata siku moja Mea angeweza kunifanyia haya, angeweza kunifedhehesha kiasi hichi. Thank you.
Mwenzangu, bosi ana kikao. Yuko na mwanamke mmoja huko ndani. Sijui amekuja kufanya biashara, kwa hiyo nitakuomba usubiri. Kuwa mvumilivu. Hii ni nafasi pekee ambayo uko nayo. Siwezi kuzungumza na bosi kama nilivyokuambia. Nilijitahidi lakini ilishindikana. Kwa hiyo sasa ni nafasi yako ya kwenda kulia. Ukipoteza nafasi hii, sijui kama unaweza kuipata tena. Maanake sioni kabisa mtu akikufikiria wewe kuweza kurejea hapa kazini. Ni kweli ulifanya makosa. Beba makosa yako. Omba msamaha kwa makosa yale.
Kwa jinsi nimechoka, niko tayari kuomba msamaha. Hata akinipa kazi yoyote, akanibadilishia hata ile kazi ambayo nilikuwa nafanya, mimi niko tayari. Kwa sababu haya maisha huko mtaani ni magumu. Ni magumu kupita kiasi. Hii nafasi nitaitumia vizuri. Na kushukuru Zubeda. Umekuwa rafiki mwema kwangu. Nisamehe kwa yote niliyokusababishia. Nisamehe kwa maumivu niliyokupitisha. Nisamehe kwa namna ambavyo nilivyokujaji kwamba wewe sio rafiki mzuri. Lakini leo umekuwa kwanza kunisaidia.
Mimi nilisha kusamehe kitambo. Hupaswi kunifikiria mimi. Unayepaswa kumfikiria hapa ni Pati. Unajua Pati atakagi mchezo. Ina maana ukiharibu hapa leo, Hautokuja tena katika hii ofisi. Itakuwa ni mara yako ya mwisho kuweka miguu yako hapa. Nimejaribu, nimejitahidi. Usiniangushe. Unaona namna nilivyomdanganya yule mlinzi mpaka akaondoka. Angekuona sura yako asingekuruhusu kwa sababu tayari umeshapigwa marufuku. Lakini nimelibeba na chochote kitakachotokea najua kitakuwa kizuri. Lakini wewe, mimi ninachotaka ni ukafanikiwe uweze kurudisha kazi yako.
Kiukweli sitolisahau hili. Nitalikumbuka kila wakati na nitaliweka katika akili yangu. Rafiki yangu, Mwenyezi Mungu akapate kukutendea, akapate kukuongezea, ukapate kuendelea kuwa na moyo mzuri kama ulivyokuwa nao sasa hivi. Kiukweli sina lingine la kusema zaidi ya hilo. Huyo mgeni atoke basi kabla mlinzi hajarejea, kwa sababu akinikuta hapa itakuwa ni mambo mengine.
Hautosimama hapa kwa sababu akikukuta hapa ni kweli atakutoa nje. Utaenda kule kwenye mlango wa kantini, alafu utasubiria kule. Ukimwona tu huyo mgeni ametoka, wewe ingia, jilize, jigaragaze, omba msamaha, rudi kazini. Mimi na uhakika Pati ana moyo wa kibinadamu, hana moyo wa mnyama yule, ana moyo wa kibinadamu, atakusamehe. Hapana dada, mimi sikuyafanya yale ya jana. Kiukweli yule mzee mimi nilikuwa tu
Funga mdomo wako Kidawa. Unafikiri mimi nitakupiga? Sitokupiga tena. Nitatumia walimwengu ndio ambao watakupiga. Unataka kunifanya nini mimi? Unataka kuniambia kitu gani? Kitu ambacho mimi sijaona. Wale ni wanaume wa namna gani unatembea nao? Yule si babu yako wewe? Huoni aibu? Huoni aibu hata kidogo? Yaani kabisa na umelala na ule mzee. Hey, we mtoto una laana. Una laana wewe mtoto, inabidi ukaombewe na hizo laana zipate kukutoka. La sivyo utahangaika sana.
Ni kweli dada, na mapepo sijui. Mama alishasemaga nimetupiwa pepo la uzinifu nikiwa mtoto. Lakini sasa dada, kuna wakati linakuwa linapanda, linanitetemesha, linanitetemesha, yani kiuno kinataka tu kutikisika, kiuno kinataka kutikisika. Na ndio maana yani nikikaa hapa nasikia wakati mwingine kuchanganyikiwa. Inabidi tu nikimbie niende nikatafute dawa, na nikishapata hiyo dawa kiuno kinakaa kinatulia. Dada nisamee, sio mimi, kweli ni mapepo.
Una mapepo? We mwenyewe ni pepo. We ndo pepo lenyewe. Hilo pepo litoke wapi? Mtoto una aibu wewe. Yaani mtoto sijui umekaaje wewe. Kidawa, binti mdogo, lakini unamiliki ndoo ya maji. Yule baba mtu mzima ambaye mimi nilikuwa najua kama ni mtu wa heshima, nikikutana naye barabarani namsalimia vizuri, kumbe anaruka na ni shemeji yangu. Shemeji, umeenda kuniletea shemeji babu mzee. Mzee wa kutuongoza sisi ndio umeenda kutuletea nyumbani.
Sasa sijui ni nini kweli Da Flora, mimi nakwambia wachunguza. Na pepo hili litakuwa ni pepo la watu wazima. Sasa linakuwa linanishikilia Dakidawa. Msiponisaidia mimi nani atanisaidia? Kwa sababu inabidi ling'olewe, litolewe. Yule babu ni babu, yani kwa sasa hivi naanza kuona kama ni babu.
Mpuuzi mkubwa wewe, mwenda wazimu, mzinifu, uliyebeba laana ya ukoo mzima. Sasa kwa taarifa yako utafanya kazi hapa. Hatuwezi kwenda mimi na Ruthi kwenda kukutafutia chakula alafu umekaa unaanza kuparamia mababu. Unaniletea mashemeji wazee mimi. Mwenda wazimu wewe. Utapika, utafua, utaosha vyombo. Utafua nguo za kwangu mimi na za dada yako Ruthi. Sasa nikute kazi hazijafanyika. Uone nitakavyokuchekecha, mjinga wewe. Karibu sana binti. Najua utakuwa umekuja kuyafuata majibu yako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Majibu yako yamerejea, lakini nasikitika kukuambia kwamba hayo majibu sio mazuri.
Unamaanisha nini ukisema kwamba sio mazuri? Sijakuelewa. Mimi nimekuja kufuata majibu na kisha unipatie pesa zangu.
Namaanisha kwamba Michael hakuwa baba yako.
Kwanza, subiri kwanza. Michael amewezekanaje asiwe baba yangu? Baba yangu mimi ni nani? Unataka kukimbia na hizo pesa? Yaani unataka kukimbia na hizo pesa ambazo baba yangu alikuachia ili uweze kunikabidhi mimi? Mkaamua mkaenda kunipima pima, mkaanza kunitoboa toboa, leo hii unaniambia kwamba Michael hakuwa baba yangu? Ah, mmepanga. Sasa nakwambia nitatafuta mwanasheria mwingine aweze kuja kuchukua pesa zangu. Michael alikuwa baba yangu na mimi nilienda kutambulishwa na mama yangu. Mama yangu ndiyo anayemjua baba yangu zaidi kuliko hata nyinyi.
Unaweza kutafuta mwanasheria yoyote yule unayemwamini. Naenda kapime tena, hata ukapime mwenyewe. Chukua mwanasheria wako, nenda kachukue majibu. Lakini sisi tunakupatia yale majibu ambayo yametoka kutoka hospitali. Kwa hiyo kama utakwenda kujaribu tena na kupima ni sawa, lakini inabidi uliweke katika kichwa chako, Michael hakuwa baba yako. Na naelewa kwa nini mzee Michael aliniambia kwamba niweze kupima DNA kabla sijamweka mtu katika mirathi yake.
Dunia inaniadhibu jamani. Dunia inaniadhibu jamani. Unasema kwamba Michael sio babangu? Hapana, lazima nikapime tena. Ina maana mamangu atakuwa alikuwa ananiongopea? Ah, mamangu hawezi kuniongopea. Kwa nini alinipeleka pale? Kwa nini aliniambia yule mwanaume mbaya ndiyo baba yangu? Na nimekuwa na iko kitu katika moyo wangu. Leo unaniambia kwamba Michael sio baba yangu. Inawezekanaje? Hapa.
Nimeshakupatia mwangaza. Unaweza kwenda kuthibitisha majibu mwenyewe, ukapima tena, ni sawa. Mimi nitakuomba tu utoke kwa sababu mimi na wewe hatuna kitu chochote ambacho tunaweza kuongea kwa sasa. Sijui ni kwa sababu gani mamako amefanya makosa aliyoyafanya, lakini mimi nimefanya kama mwanasheria ambaye nilipatiwa maelekezo na mwenye mali zake. Kwa hiyo nitakuomba utoke. Nina watu wengi sana wa kuweza kuwahudumia. Pole kwa kilichokutokea, lakini unaweza kuongea na mama yako zaidi.
Sasa wewe mbona unakaa tu hapa ukiwa na huzuni, una huzuni na leo wamekuachia ukafanya yale unayoyataka wewe. Chai umekunywa vizuri, hujafanyishwa kazi nyingi. Naona sasa hivi wameanza kukuzoea. Sasa mbona unakaa na uchungu? Au unapenda namna ambavyo wakikutukana huku wakakutusi huku, haupendi amani na wewe?
Afadhali ningekuwa nawaza kuhusiana na hapa. Hapa mimi nimeshakubali na chochote kinachotokea, kwa sababu najua hakuna kitu chochote kizuri kitatoka kutoka kwao. Kwa hiyo mimi hata sijali kuwahusu hawa. Nina mawazo yangu. Huko mjini nasikia kule nyumbani Frank na Robert wamemfukuza Rian, mwanangu, binti yangu, na hana pesa, hana mahali popote pa kwenda. Hicho ndo kinachoniwazisha. Natamani kama ningejua yuko wapi.
Sasa mbona wote mnapitia katika kipindi kigumu? Kwa nini mume wako aweze kumfukuza tena na mtoto wako aweze kumfukuza mwanao? Nini kimetokea? Kwa nini usirudi mjini ukajifanya mjinga ukaomba msamaha ukarudi nyumbani kwa mume wako? Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba mwanamke mjinga huwa anaivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Angalau wewe ulipata mtu wa kukuoa. Mimi na uzee huu sikuwahi kupata wa kunioa, lakini wako wa kunidokoa dokoa.
Siwezi kurudi pale nyumbani kwa kweli. Frank anatakiwa ajifunze. Tena ajifunze kweli kweli. Hawezekani akawa ananifukuza mimi kama mnyama. Mimi ni mke wake, sio mpita njia. Kama haoni thamani yangu, sasa nitarudi kwenda kufanya nini? Kiukweli siko tayari kwa sasa hivi, ila nina utayari wa kuweza kumtafuta mwanangu, kwa sababu najua yeye ndo atakayeteseka. Maskini Riani wangu amezoea maisha ya mazuri, sijui kwa sasa atakuwa wapi.